Leo hii tutaushuhudia mara baada ya kikosini kuitwa mtu kama Popa Mbwana Ali Samatta. Pasina shaka leo mwalimu anaweza kwenda kumwanza, na huo ndio unaweza ukawa tofauti mkubwa zaidi katika siku ya hii leo ama katika game ya hii leo.
Mwanzo Grace umetanguliza tuanze na maombi. Maombi yanahitajika katika huu mchezo.
Hivi nimesema maombi eh?
Maombi.
Kila kitu unachofanya tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu.
Kila kitu unachofanya ni maombi. Kwa hiyo mchezo lakini tuzidishe maombi. Si ndio?
Kwa nini maombi hayo mengi na usio ufundi kiwanjani?
Urejeo wa Mbwana Ali Samatta Popa unaweza kwenda kuongeza hali ya kujiamini kwa wachezaji wengine. Ni mchezaji ambaye ana historia kubwa sana na mpira wa miguu. Ni mchezaji ambaye amefanya vitu vikubwa sana katika nyanja za kimataifa, kwa maana ya kucheza Congo, TP Mazembe, kucheza KRC Genk, kucheza nchini England Aston Villa, mpaka sasa hivi yuko PAOK. Kwa hiyo ukitazama safari ya Mbwana Samatta inaweza kuwaongezea nguvu wachezaji wote ambao wanamzunguka. Akisema kitu anaweza akawa na sikilizo zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanikiwa zaidi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi yetu, mchezaji yoyote katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo uwepo wa Mbwana Samatta, ukiondoa ubora wake, ukiondoa uzoefu wake, lakini katika hali ya kujiamini inaweza ikawa bora zaidi katika eneo lile la ushambuliaji. Ukitazama mazingira ambayo timu yetu Tanzania tumefanikiwa nayo, au ukitazama matokeo mazuri ambayo tumeyapata katika hizi siku za usoni, sio tukicheza nyumbani, tukicheza ugenini. Katika michezo mitano ambayo tumetoka kucheza, mfano michezo mitano iliyopita ya timu yetu ya Tanzania, tumeshinda dhidi ya Sudan, tumeshinda dhidi ya Zambia, tumeshinda dhidi ya Guinea. Ni michezo yote ambayo imechezeka katika ardhi ya ugenini na si kwa Mkapa, kwa maana nyumbani. Kwa hiyo ukiondoa hali ya kujiamini ambayo Mbwana Samatta ataiongeza katika kikosi chetu cha timu ya taifa, advantage nyingine ambayo tunaiona kwa upande wa Stars dhidi ya DR Congo, tunaenda kucheza ugenini, sehemu ambayo tulipata matokeo mazuri katika michezo iliyopita tukiwa ugenini. Kwa hiyo sioni changamoto nyingine ya kucheza ugenini kwa sababu tumekuwa wazuri ugenini. Hata AFCON iliyopita tulifuzu kwenda AFCON kwa sababu ya mchezo ule wa Uganda ambao ulifanyika ugenini.
Land Rover Festival 2024. 2024.